Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nyingine tena, na kwa mujibu wa mtiririko wa sehemu zetu, hii ni sehemu ya tano, na sehemu ya tano ilifanyika mkoani Arusha. Tulibahatika kutembelea makumbusho hapo mjini Arusha, ambapo katika makumbusho hayo tulipata faida ya kujua vitu vingi tu, ikiwemo kupata elimu ya nyoka, lakini pia kuona midoli tofauti ya wanyama wa mbugani kama vile chui, swala, simba, tembo na kadhalika, ambapo wengi miongoni mwetu walitishika hata kugusa. Unaweza ukaona wapi mdoli wa simba, wengine walikuwa wanafikiria labda ilikuwa ni simba kweli yule, ama wengine walifikiria labda ni chui kweli. So walikuwa wanaogopa hata kupiga picha, walikuwa wanaogopa hata kuwagusa, lakini wengine wamejitahidi, wenye ujasiri. Lakini pia so hayo tu, na mengine ambayo tumeweza kuyajua ilikuwa ni evolution of man, historia ya binadamu. Lakini pia kitu chengine ambacho tumepata kujifunza ni namna ya kutunza bustani. Sauti ambayo utaisikia hapo baadaye ni sauti ambayo imetolewa na mmoja miongoni mwa watu ambao walitupokea na kutuongoza katika maeneo hayo ya makumbusho hapo mjini Arusha. Twende tukaone mambo tofauti ambayo nimeyataja pamoja na kusikiliza sauti ya mwongozaji wetu.
Kwa majina naitwa Alfred Shayo na ninafanya kazi katika makumbusho ya elimu viumbe, na makumbusho yetu iko katika jiji la Arusha ambayo iko karibu na ofisi za kwa mkuu wa mkoa au karibu na Clock Tower, yani mnara wa saa. Na makumbusho yetu kifupi inajulikana kama Arusha Boma. Na katika hii makumbusho ilikuwa ni kambi ya kijeshi ya Jerumani kianzia mwaka 1886 mpaka 1900. Na makumbusho yetu ina majengo matatu, na nitaanza na jengo ambalo limebeba jina la makumbusho yetu ambalo linazungumzia historia ya Jerumani na inagusia kidogo historia ya British kwa sababu inajulikana Tanzania, Tanganyika imekuwa under the colonization of German and the British, ambao alianza Mjerumani na kufuata British kuanzia mwaka 1886 mpaka 1918 ambao aliishia Mjerumani, na baadaye hapo aliendelea British mpaka 1961 ambao tulipata uhuru kutoka kwa Wajerumani tukiongozwa na kiongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia jengo la pili linazungumzia kuhusu chimbuko la mwanadamu, na ndani ya hilo jengo unaweza kuona chati inayozungumzia binadamu tumetokea wapi, lakini pia na mifano ya visukuku vya binadamu jinsi ilivyokuwepo, lakini pia kuna baadhi ya visukuku vya wanyama, lakini pia kuna mawe ambayo inaonyesha Stone Ages, maana kinajulikana ziko tatu ambayo ni early, middle and late Stone Age. Lakini pia ina sanamu za wanyama, I mean sanamu za binadamu kama walivyokuwa wanaonekana, zina reflect maisha yao yalivyokuwa yanaishi. Kwa katika jengo hili unaweza kujifunza binadamu tumetokea wapi na mpaka sasa hivi tuko wapi. Na nikienda jengo la tatu linazungumzia kuhusu ekolojia, na ndani ya jengo hilo kuna picha za wanyama, picha za ndege, picha za viumbe tofauti tofauti, miti ambayo zimepigwa na Dick Parson. Na sababu ya picha hizo kupigwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha uzuri wa Tanzania kwa kupitia picha. Lakini pia kuna trophy za wanyama, yani sanamu za wanyama zilizotengenezwa na ngozi halisi za wanyama, na ndani ya hizo ngozi zimewekwa fiber kwa ajili ya kutengeneza shape ya mnyama jinsi anavyoonekana kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini pia nje ya majengo yetu ya makumbusho kuna sanamu za wanyama kama vile tembo, kifaru, hippo ambazo zimetengenezwa kwa simenti na ni sanamu zinazoonyesha jinsi mnyama anavyoonekana. Kwa unaweza ukatembelea ukaona jinsi vitu vilivyo. Huenda hujawahi kuona rhino anavyofanana au kifaru anavyofanana au hippo anavyofanana, ukaja hapa ukaona na unaweza ukapiga picha naye. Lakini pia tuna kiumbe ambaye watu wengi hawajawahi kumuona. Tuna kobe ambaye Ni mkubwa, anakadiriwa kuwa zaidi ya miaka 100. Can you imagine? Yani wewe unaishia miaka 60, 70, unakuja kuona kitu kina zaidi ya miaka 100. Kuona karibishwa kuona vitu hivyo. Lakini pia kuna bustani ya mimea ambayo bustani yetu ina mimea tofauti tofauti ambayo inapatikana Arusha na hata nje ya Arusha. Lakini mimea hiyo ina baadhi ya mimea inatumika kama dawa, mingine inatumika kama chakula, na mimea mingine ilikuwa inatumika kama sumu au ni sumu. Kwa unaweza ukajionea jinsi mimea yenye sumu inavyoonekana au yenye dawa inavyoonekana na inavyotumika, na unaweza ukapata historia za makabila tofauti tofauti kuendana na mmea, labda hilo kabila linaamini nini kutoka katika huo mmea. Kwa hiyo unaweza kuona hivyo. Lakini pia ndani ya garden yetu kuna turtles ambao ni kasa wanaoishi majini, kwenye maji baridi, na kasa hao wanakula nyama. Wengine wanajua kasa wanakula majani, lakini unaweza ukaja kujionea jinsi hao kasa wetu walivyo. Lakini pia kwenye garden yetu, nyuma ya garden yetu kuna ndege ambayo ni mkubwa ambaye anaitwa eagle. Yuko ndani kwenye cage, unaweza kumuona kwa ukaribu, unaweza kupiga naye picha. Lakini pia kuna tortoise ambayo anaitwa leopard tortoise au kobe chui, na kobe chui hao wanaitwa hivyo kwa sababu wana spots ambazo zinafanana za leopard. Na kobe hao wako tofauti, yaani wako wengi wa ukubwa tofauti tofauti. Unaweza kupata uwezo wa kuwaona kwa ukaribu, kuwashika, hata kupiga nao picha. Lakini pia kwenye garden yetu ina samaki ambao aina ya samaki hao ni tilapia au sato wanaoishi kwenye maji baridi. Kwa unaweza ukaja ukajionea au ukajipatia elimu jinsi ya.
Natumai umefaidika sana kutazama yale yote ambayo hapo mwanzo nilikwambia kwamba tulibahatika kuyaona katika maeneo ya makumbusho hapo mjini Arusha. Yalipo makumbusho na ilipo International Conference, Arusha International Conference, jengo la mikutano ya kimataifa, namaanisha Umoja wa Nchi za Afrika Mashariki, mikutano unafanyia hapo. Tulibahatika kufika katika hilo eneo na tukaingia ndani kabisa, tukaona kumbi, tukaona maeneo tofauti katika hilo jengo. Utaenda kusikiliza sauti kwa ufupi ya mwongozaji ambaye alituongoza kuingia katika hilo eneo.
Arusha International Conference Center ni kituo kikubwa cha mikutano kinachopatikana jijini Arusha. Kilianzishwa mwaka 1967 na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo la kuanzisha majengo haya ilikuwa ni kwa ajili ya kuunganisha Kenya, Uganda na Tanzania. Pia walikuwa wanadili na mambo ya utalii, kutangaza utalii katika nchi yetu na kituo kikubwa cha kufanyia mikutano. Na mpaka sasa hivi ndicho kituo pekee ambacho ni kikubwa kwa ajili ya mikutano Tanzania.
Hapa basi ndio mwisho wa sehemu yetu ya tano, na usikose kutazama sehemu ya sita ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho yenye vitu vingi vizuri kabisa.